Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena tunakwenda kuangalia habari ya malezi ya watoto. Tumekuwa na sehemu nyingi, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, leo tunaingia sehemu ya tatu. Natamani kujibu maswali machache kabla ya kuanza kipindi, lakini kabla ya kujibu maswali hayo tusimame tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwenye neema, tena Mungu mwenye upendo. Asante maana umekubali ya kwamba siku hii ya leo tukutane tena kwa ajili ya kusikia maneno yako. Naomba ukawe nasi, utuongoze, ututawale. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Hoja kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakiuliza hasa tangu tuanze, maswali yamekuwa ni mengi, lakini mojawapo ni hili: ina maana watoto wasichapwe kabisa? Najua lazima uwe mgogoro kwa sababu tumezoea kuchapa na tulichapwa. Kwa hiyo tunaona kana kwamba ni kawaida, ndivyo ilivyo. Sasa katika mafundisho kama haya unatakiwa usikilize kwa makini ili usije ukachukua sentensi moja alafu hiyo moja ukaitengenezea kama ndio hoja yenyewe. Sijasema watoto wasichapwe, ila nimesema adhabu ya viboko au adhabu yoyote iwe ya mwisho endapo vitu vyote vimeshindikana. Ndivyo nilivyosema hivyo. Lakini pia nikasema asiadhibiwe mtoto kwa hasira. Kwa usije ukatoa adhabu yoyote ukiwa na hasira. Alafu pia nikasema katika adhabu zote ambazo utatoa, adhabu ya kumnyima mtoto chakula ni haramu. Usije ukampa hiyo adhabu, acha mtoto ale ashibe, ndipo mwanze kuongea mambo mengine. Kwa hiyo usije ukaitafsiri vibaya. Kwa mfano, kuna video zangu kadhaa zimekatwa kule kwenye YouTube. Kwenye YouTube kuna akaunti yangu ya masomo haya. Kwa hiyo mtu ana download ile video, anaikata, anaisambaza. Sasa uzuri ni kwamba wanasambaza kale kadubwasha ambako wanakapenda peke yake. Kwa hiyo akisambaza, msikilizaji mmoja mara ya kwanza kabisa akasema, mbona naona hapa kama huyu mchungaji ana mfumo dume, mbona amekandamiza zaidi wanawake hapa? Sasa baadaye ikachukuliwa nyingine tena ambayo inaonekana wanawake wamesemwa tena vizuri, mbona anatetea wanawake tu? Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri ukasikiliza somo lote mpaka mwisho ndipo ujenge hoja. Usipoangalia unaweza ukajenga hoja ya kitu ambacho hakipo. Kuchapwa, unaweza ukachapa lakini kwa masharti. Narudia yale masharti vizuri usije ukakosea. Namba moja ni baada ya kutumia hatua nyingine zote imeshindikana. Namba mbili, usimchape mtoto ukiwa na hasira. Zingatia hilo sana. Namba tatu, hakikisha ya kwamba humchapi mtoto mpaka unamuumiza. Jana mtu mmoja aliniacha hoi, anasema alikuwa anaongea kwenye simu. Sasa bahati mbaya hajui kwamba mimi ni mfundishaji wa masomo, nimeingia supermarket. Siku kuna mtoto kakorofisha, anamwambia mwenzake, kama amefanya hivyo chapa kabisa, umwachie roho tu. Sasa nikasema hii ndio jamii tulio nayo. Watoto wanachapwa kiasi kwamba wanakuwa sugu. Sio sahihi. Mungu atusaidie sana. Ninaendelea, nafikiri huenda mpaka Jumamosi kama Mungu ataruhusu. Hatua kwa hatua tutafikia kiwango cha kuangalia ni namna gani unaweza kumsaidia mtoto mtukutu aache utukutu wake, jeuri aache ujeuri, kwa njia ya kawaida ya kidiplomasia bila kutumia maguvu. Utaona jinsi ilivyo. Mungu atusaidie sana. Leo tunaangalia watoto na malezi sehemu ya tatu. Hii sehemu ya tatu naomba ufuatilie vizuri, naamini ya kwamba itakusaidia sana. Ziko sehemu nyingi, tulianza ya kwanza, ya pili, leo tunakwenda ya tatu. Ni kitu gani ambacho kipo leo? Malezi ni ushirikiano. Zingatia hili. Huwezi ukalea mwenyewe. Nikisema ushirikiano namaanisha nini? Ni ushirikiano wa pande mbili, huyu ambaye analea na yule ambaye analelewa. Mpaka sasa hivi katika mambo ya utawala, serikali, mashirika binafsi wamekuja kugundua kwamba jamii tunayoiongoza leo sio ile jamii ambayo unaiambia nenda fanya hivi, tenda tenda tenda.
Sasa hivi kuna kitu kinaitwa mbinu shirikishi. Mpaka ulinzi kuna ulinzi shirikishi. Kwa hiyo hata malezi kuna malezi shirikishi. Yaani jamii ya leo sio ya kwamba tunamwambia mtoto fanya hivi, fanya hivi, fanya. Kuna saa ya kushirikiana. Kwa tunaangalia namna ya kushirikiana. Wazazi wengi leo wanahangaika sana. Kila mzazi ukimuuliza, asilimia kubwa wana changamoto ya namna ya kuwalea watoto wao. Inapasua kichwa. Mtu anakuambia nimejaribu kila namna imeshindikana. Kuna baadhi ambao hata masomo anasikiliza kidogo, anakuambia lakini hiyo njia mchungaji naona kama ni ngumu, haiwezekani. Huwa anamwambia sikiliza mpaka mwisho, maana njia za kibabe za kwanza zimeprove failure, hazifanyi kazi. Bado watu wanahangaika. Leo hii vijana wetu wengi wanatumia madawa ya kulevya, wengi sana, sigara, pombe, lakini wazazi hawapendi wawe hivyo. Makosa yako wapi? Mfumo wa zamani ulikuwaje? Maana mara nyingi tunasema turudi katika mfumo wa zamani. Tuanze kuangalia historia. Mfumo wa zamani wa malezi ulikuwaje? Ulifanikiwa wapi na ulishindwa wapi? Ili tuone mfumo wa sasa unaanzia wapi na umefanikiwa kiasi gani. Zamani hukumu zilikuwa ni kali sana sana. Nyingine hata nikikwambia utashangaa kwamba hivi na hizo zilikuwepo. Kulikuwa na hukumu kali kwa watoto, kali. Lakini pia watoto walikuwa wanapigwa sana, na wengi wao walikuwa wanatii kwa hofu, sio kwa kupenda wazazi wao. Ilikuwa ni woga. Ukisoma katika Biblia namkuta Yesu peke yake ndiye anatajwa wazi. Biblia inasema naye Yesu akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na nani? Na wanadamu. Ina maana wakati wa utoto wake Yesu pale kwenye kijiji chao, watu wote waliokuwepo walikuwa wanampenda. Yaani wakimuona tu alivyo, tabia zake, wanasema huyu mtoto ana tabia nzuri, alimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Sasa wakati huo mambo yalikuwa ni hivyo. Kizazi kilikuwaje? Twende kidogo. Zama hizo watoto na vijana wasiotii walikuwa wanapigwa mawe. Ilikuwa ni adhabu kabisa. Sijui, ngoja twende tuone ushahidi wa haya mambo kidogo. Makaburi ya watoto yameonekana kule Rumi. Yamethibitishwa kabisa. Watu walikuwa wanachimba, wanachimba mambo ya kale, wakaona makaburi ya watoto. Na walipojaribu kuangalia waligundua kwamba wale watoto wengi walikuwa wameuawa kama matokeo ya adhabu. Sasa sio Rumi peke yao, utashangaa mpaka Wayahudi walikuwa na mtindo kama huo. Wayahudi nao walikuwa wanapiga mawe watoto watukutu wasiotii wazazi wao. Na utashangaa Biblia imetaja hizo adhabu kabisa. Mtoto akiwa mtukutu unamtoa nje ya mji anapigwa mawe. Sijui, hebu twende kidogo tuangalie. Torati 21 fungu la 18 mpaka 21. Naamini kwamba unaliona vizuri. Fuatilia ninavyosema. Ikiwa mtu atakuwa na mwana ambaye ni mkaidi na mwasi, awe hasikilizi sauti ya baba yake au sauti ya mama yake, hawasikilizi baba yake na mama yake, watamshika na kumtoa nje mpaka kwa wanaume wazee wa jiji lake na kwenye lango la mahali pake. Yani angalia hiyo adhabu jinsi yake ilivyo. Wanaomkamata mtoto ni baba na nani? Na mama, na wanamtoa nje ya mji, hilo jiji lao, na masharti anapelekwa kwa kundi la watu hawa ni wazee wa jiji lake. Tena jinsia imetajwa wawe wanaume, maana wanakwenda kuua. Fuatilia vizuri. Nao watawaambia, yani huyu baba na mama wanawaambia wale wazee wanaume, wanawaambia wanaume wazee wa jiji lake, huyu mwana wetu ni mkaidi na mwasi, hasikilizi sauti yetu, ni mlafi na mlevi. Jamani, niwaulizeni, huyu mtoto ana tabia gani? Mlafi na nini? Hebu niambie, hii sheria ingekuwepo mpaka leo. Maana leo tuna watoto walafi na walevi. Unawaeleza wazee, huyu ni mlafi, ni mlevi. Ndipo watu wote wa jiji watampiga kwa mawe, naye lazima afe. Umesikia hiyo sentensi vizuri? Hii hapa. Ndipo watu wote wa jiji watampiga kwa nini? Naye lazima afanye nini?
Ina maana wakipiga mawe wakiona kama kamguka anacheza cheza, naambiwa ongeza, mpaka mhakikishe amekufa kabisa. Kwa hiyo mtaondolea mbali kilicho kibaya na kutoka kati yenu, na Israeli wote watasikia na kuogopa kweli kweli. Umeona utii wa wakati huo? Yaani watu wanaacha kunywa pombe kwa sababu wanaogopa kufa. Walikuwa wanauawa. Nataka kuwauliza wale wanaonitazama, hii amri ingekuwepo pale kijijini kwenu au mjini, wangekuwa wameshakufa wangapi? Yaani wale wote ambao mnakatiza barabara unasikia wanaimba nyimbo wale wote kwenye kundi hili hapa, wote takiwa wafe. Sheria zilikuwa ni kali, watu walikuwa wanatii kwa sababu ya woga. Kwa hiyo akitolewa nje ya mji, watu wanakamata mawe wanapiga mpaka afe. Haya, angalia tena mafungu mengine. Kutoka 21:15. Ampigae mama yake au ampigae baba yake au mama yake, sharti atafanya nini? Atauawa. Yaani ikatokea tu baba yako mama yako umempiga, kifo kinafuata. Kutoka 21:17, yeye amwapizae baba yake au mama yake sharti atauawa. Habari ya usiku na ya jioni. Yaani ni hivi, ngoja nikwambie inavyokuwa hii. Mama yako amekwambia bwana ABCD, ukalogo akamwambia mama hapa, unakamatwa, tolewa nje ya mji, pigwa mawe. Kwa hiyo inabidi ikwambia kitu, mwanangu kiko hivi na hivi na hivi, unasema ndio. Maana ukisema tu hapa, tayari umetolewa nje ya mji. Adhabu zilikuwa ni kali. Sasa sikiliza ndugu yangu, njia zote hizo unazoziona hazikufanikiwa. Njia ya Yesu pekee ya malezi ndiyo sahihi, nayo ni njia shirikishi. Haleluya, haleluya. Hiyo pekee ndio ambayo imeonyesha kufanikiwa peke yake, nyingine zote zimeshindwa. Tuone Yesu alikuwa anasemaje kwenye Yohana 14:15. Anasema mkinipenda mtazishika nini? Ngoja niwaulizeni wote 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 kule kule kwenye vituo na mlioko hapa. Sharti la kutii mambo ya Yesu, cha kwanza ni nini? Cha kwanza ni nini? Nisikie kwa sauti. Upendo ndio kitu cha kwanza. Anasema mkinipenda. Angalia vizuri, mkinipenda mtazishika amri zangu. Leo hii kwa wazazi wanakuambia usiposikiliza ninachokuambia hutakula chakula cha usiku. Wewe huli, wewe utapata adhabu. Yesu anasema hapana. Watoto wako acha wakupende. Wakikupenda watakusikiliza. Haleluya. Haleluya. Hebu angalia vizuri ndugu yangu. Kati ya amri na upendo, kipi kimetangulia kwanza? Upendo. Hivi utajisikiaje pale nyumbani kwako ukijua kwamba watoto wako wote wanafanya wanayofanya kwa ajili yako kwa sababu wanakuogopa? Hapana. Kinachohitajiwa cha kwanza ni upendo. Upendo daima hutuongoza kutii na kamwe sio kutotii. Maana unasema ukiwachukua hivi hivi watakuwa hawafai. Hapana, twende tuone. Mjadala ndio unaotakiwa. Mweleweshe mtoto wako aelewe. Ongea naye, kwa nini unamkataza kitu fulani? Ndivyo ilivyo. Sasa twende tuone zile kanuni za namna ya kumfanya mtoto atii vizuri. Haya, namba 1, muombe mtoto kitu. Usipende kutumia amri kali. Hizi zinapunguza usikivu. Ubongo wetu unajibu kutokana na hisia zinazoletwa na maneno toka nje yetu na tafakari za ndani yetu pia. Ngoja nielezee hii vizuri. Kuna wazazi, huenda na wewe ni mmoja wapo, una ile tabia kumwambia mtoto, leta kikombe, leta sahani, funga mlango, piga deki. Si ndio tumezoea hivyo eh?
Ndio kawaida. Sasa ubongo jinsi ulivyoumbwa, yani ubongo ulivyoumbwa, yale maneno yanavyoingia yale, ubongo unajenga kaubishi fulani hivi. Yaani ubongo wetu haujakubalika sana, haukubali kuchukua mambo ya amri amri za kibabe. Kwa hiyo unajenga kaubishi. Ndio maana unajikuta kuna mtoto anatumwa, nenda kalete sukari, kanatoka jikoni kamenuna. Yani alafu vitoto vya siku hizi vinataka kujaza hewa kama kifutu kwenye mashavu. Yaani ikakupa ishara kwamba kamekasirika, kako tu kanaenda. Sasa shida ni kwamba ukaona kako vile tena unaambia, unaona sasa unamnunia nani? Unamnunia nani? Kanashusha ile hewa yake kidogo, inarudi. Na kataenda katafanya kazi, lakini moyoni hakana uhuru. Sikiliza vizuri. Unaweza ukasema mchungaji, sasa huko tunakwenda ni wapi? Mungu anachohitaji ni kwamba ndoa au familia ziwe ni mbingu ndogo. Tabia ya Mungu ionekane katika familia. Mungu wetu sio Mungu mbabe. Hujanielewa vizuri, ngoja nifafanue hii. Mungu angekuwa mbabe, vijana wote wanaovalia suruali hapa chini hapa wangeshushwa viuno wote. Unakuta tu ile siku ambayo anashusha suruali yake inakuwa hapa, Mungu anashusha kiuno chake kinashuka saizi hiyo hiyo anayotaka. Mungu sio mbabe. Mungu angekuwa mbabe, kuna vitu duniani tungeona kabisa dunia imebadilika kabisa. Mungu anataka umtii kwa kupenda, na familia ni hivyo hivyo. Mfano wa sentensi zinazoharibu ubongo ni za kawaida, lakini zinaharibu ubongo. Mfano mchache. Namba 1, weka hapo. Yaani katoto kamechukua kitu kanataka kuweka mahali, sehemu ambayo kanaweka sio ambayo unataka. Asa badala ya kumwambia sio sehemu husika, wewe weka hapo. Kwa hiyo unakuta kataweka kweli pale uliposema, lakini athari imeshaingia kwenye ubongo tayari, huna habari. Utumie sentensi gani? Unaweza kusema Juma au Ali au fulani, unaweza kuweka hapo tafadhali? Unaona sentensi ilivyo laini, ni nzuri kabisa. Yani nzuri. Hata mtoto utakuta mwenyewe huyu anakwenda anaweka pale. Lakini ile yaweka hapo. Wapi hapa? Kataweka chini. Weka hapo wewe uoni? Katarudisha. Ubongo unatikisika. Namba 2, mtoto ana meno machafu. Unaanza kumwambia piga mswaki wewe. Ala. Hapana. Unaweza ukamwambia ni vyema ukasafisha meno yako sasa. Niwaambie lugha mnazoziona huko barabarani zimetoka nyumbani. Ukitaka ujue, ingia mitaa ya ndani ndani huko. Watoto wana misamiati ya mwaka. Yaani kuna neno linatamkwa mpaka unajiuliza, hivi aliyelitamka ni mtoto au ni mtu mzima? Kalitoa wapi? Amelitoa humo ndani. Jinsi mnavyoongea humo ndani, mtoto anaiga. Twende vizuri. Badala ya kuamrisha, tumia kanuni hii: omba, eleza. Samani sana. Ukiona huwa tunaangalia matokeo ya malezi katika ndoa. Ukiona mwanamume mbabe, mwanamke mbabe, ilitoka nyumbani. Ndivyo alivyoona. Asilimia kubwa mwanamke anavyomtendea mume wake alijifunza kwa mama yake. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Ndivyo ilivyo. Na huyu mwanamume anavyomtendea mkewe aliona kwa baba yake. Maana jinsi anavyoona baba yake alivyo inamjenga. Nikwambie, hero wa kwanza katika maisha ni mzazi wako. Unavyomuona anavyoishi na unatamani uishi vile vile. Kwa hiyo unaangalia tu unaona, hey, hivi kumbe ndivyo alivyo, ndivyo ilivyo hivi. Ndio maana nawaambia chunga sana akina mama, akina baba.
Maisha yenu mnayoishi, matokeo yake yataonekana katika ndoa za watoto wenu baadaye. Sasa baadaye unasema lakini mimi sivyo nilivyo hivi. Kuna namna mahali ulicheza vibaya, mtoto akaona. Ndio maana nawaambia wanandoa siku zote, hata kama mmehitilafiana, mkiwa mbele ya watoto ni bora mkawa wanafiki kwa muda. Habari ya jioni. Mshike mkono jirani yako tena, mwambie imeze hata kama ni ngumu kabisa. Hamjui jinsi ambavyo mnaathiri hawa watoto. Maana akiona kwa mfano unamwambia mamake pumbavu wewe, mtoto atatazama tu asema oh, kumbe mama anaweza akaitwa pumbavu. Mama anakusikia unamwambia baba, pale pale mtoto anasikia, unamwambia mume wako, hivi katika wanaume na wewe ni mwanaume hata hujui kuleta chakula hapa nyumbani. Yule mtoto saa ile ile na yeye anaangalia anasema ah, kumbe mwanaume hata baba yeye si chochote si lolote. Kesho kutwa ataongea hayo hayo mbele ya mume wake. Ndivyo inavyokuwa. Haya, nimesema omba, eleza, shawishi kwa upendo. Ukisikia mtoto anatumia lugha naomba kitu fulani, jua nyumbani kwao ndivyo wanavyoongea. Ukisikia mtoto anasema nipe, jua wanaongea hivyo nyumbani kwao. Na niwaambieni, kama kuna waaminifu katika hii dunia, watoto. Mnaenda nyumbani kabisa, mama amepiga biti kabisa, anawaambia watoto, akija hapa pasta, msiseme nipo. Msiseme. Anaingia anatulia kabisa. Jamani hamjambo, hatujambo. Mama unasikia alituambia ukija hapa tuseme kwamba hayupo. Ni waaminifu. Chunga sana maisha unayoishi. Shawishi kwa upendo. Unaweza ukasema sioni tofauti yoyote ya kutumia ubabe na hizi lugha. Lakini hebu fikiri wewe mwenyewe tu ambaye unanisikiliza, unanitazama, fikiri. Uko na bosi wako. Bosi wako akatumia sentensi za ubabe, utajisikiaje? Leta karatasi, leta wino. Bosi wako. Lakini ukasikia bosi wako anakuambia, fulani, unaweza ukaniletea wino tafadhali, unajisikiaje? Naye ni bosi wako. Au badala kwambia wewe njoo hapa, ukasikia bosi wako anakuambia wewe ni secretary, yule ni bosi, anakuambia fulani, unaweza ukaja hapa ofisini tafadhali? Tena unasikia utasema tuna bosi mzuri, ila kuna bosi mang'aa. Yeye ni amri mwanzo mwisho. Mungu atusaidie sana. Penda mjadala na mtoto. Mwambie sababu. Kwa nini ulimwambia hapana? Kwa nini ukamwambia ndio? Anachokiona kitajenga. Hiyo ujue. Kila anachokitazama kitajenga. Kabla dakika zangu hazijaisha, natamani niongelee hili kidogo. Hosea 8:7. Anasema kwa maana wao hupanda upepo, kwa vile ambavyo watoto wao wanaviona, ni mbegu unapanda, na umepanda kitu gani? Upepo. Nao watavuna kitu gani? Tufani. Hiyo tufani ni matalaka hayo. Ndio tufani hiyo. Sasa nisikilize vizuri kabla sijamaliza kipindi cha leo. Nilisema Mungu anisaidie nisiondoke kwenye hii mimbari kabla sijasema hii habari. Watoto wetu wamekuwa wakiangalia sana picha za vita. Sana. Hizo mnazoziona hizo. Nikwambie kile kitu kinajenga. Kinamjenga yule mtoto, kinaendelea, kitakuwepo. Mtoto atakuwa mbabe. Nenda ukachunguze nchi zote zilizoandamana duniani. Walianza kuangalia maandamano kwenye TV. Wote. Nenda ukaangalia. Wanavyoona vile wanajua, hivi kumbe kunawezekana, kumbe inawezekana ndio. Na sisi tutaingia barabarani. Wanaanza kuingia. Kama kuna kitu ambacho nakushauri kama mzazi, epuka sana kumuonyesha mtoto wako ni mikanda au video au michezo yoyote ambayo ina mambo ya mauaji na watoto ambao wanawajibu wazazi wao vibaya. Zipo. Unasema Hollywood inatuletea. Hollywood inakulisha unachokitaka.
Mtoto anapoona ya kwamba kuna mtoto mwingine kwenye TV ambaye anajibu ubabe, anajua kumbe inawezekana kujibu ubabe. Vingine vikatae kabisa. Watoto wanaangalia watu wanauana, wanaona damu, wanaanza kuzoea, kumbe ni kitu cha kawaida. Nilishaona katoto fulani kamembutua mwenzake kweli kweli. Kweli kweli, yani sijui kalimnyanyuaje, piga chini pup. Sasa huyu mmoja yuko pale chini anaugulia tumbo, analia analia. Hake ngine kananyanyua mikono juu kanasema John Cena, John Cena. Ikabidi nimtafute John Cena ni nani? Nikamjua John Cena. Chunga sana. Hayo mambo hayo. Watoto wanapoendelea kuona, kesho naye anatamani kuvaa hivyo hivyo, maana anachokiona kinamjenga hivyo hivyo, na yeye anatamani hivyo hivyo. Mungu atusaidie sana. Wanaiga wanachokiona siku zote, hilo ujue. Mungu ameweka ndani yetu uwezo wa kuchagua, na ndani ya mtoto kuna uwezo wa kuchagua. Msaidie mtoto wako afanye maamuzi sahihi yanayojenga. Mungu akubariki sana. Tusimame tuombe. Ninakushukuru Yesu, maana umetoa familia ziwe baraka. Basi ukatusaidie ili tufanye maamuzi sahihi namna ya kulea watoto, wakawe ni watoto wazuri wanaojua kufanya uchaguzi sahihi. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.